Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako niko na shabiki maarufu wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, muda
Muda mrefu sana. Sasa hivi ujue siongei sana. Sasa hivi nafanya vitendo.
Vitendo vinafanya kazi sasa hivi.
Sinaelekea kwenye ubingwa.
Kwa sasa hivi umerelax.
Kama kwenye ubingwa situmii nguvu kubwa sana sababu ubingwa si ule pale. Hafu Yanga kuna mechi ataachia sasa na
Na tayari walishaanza kuonesha
tayari dalili washapotea wale.
dalili zote zinaonekana. Hivi mchungaji, kumbe yule alikuwa sio Mtanzania.
Ujue ile swala lile watu hawajajua. Ile swala kwanza watu tusingependa kulizungumzia kwa sababu lipo kwenye ni mambo ya kisheria sana. Na sisi sio watu wa sheria. Sisi tunakurupuka kuongea mambo mengine, lakini sisi sio watu wa sheria. Yale mambo ni mambo ya kisheria sana.
Ila kuna mtazamo pia mchungaji.
Mtazamo ndio huo, watu wanalalamika. Na ukiona Simba wanaenda kushtaki au wanaenda kutoa malalamiko yao, ujue kuna loophole ipo ambayo inawabeba. Kwa hiyo hayo mambo mimi sikitaka kuyazungumzia kiundani zaidi. Tuone sheria itafanyaje. Baadaye tutakuja kujua.
Pengine tuguse juu juu, tusingie ndani, maana kama ulivyosema sisi sio wanasheria, ila tuyaguse juu juu. Hivi mchungaji, watu wakawa na connect dot kwenye issue ya Kibu Denis. Mbona ilikuwa rahisi sana ila issue ya Damaro Simba Sport Club, na kuna kauli moja ya Ahmed Ali alisema kuwa Simba wanaenda kulikomboa soka letu.
Hayo ni maneno ya kimpira na vitu kama hivyo waga zingine vinasababisha sana mwisho wa siku uje kupata jawabu kamili. Mfano swala la Kibu Denis na Lauli ni vitu viwili tofauti. Lauli imeenda timu mbili, amepewa uraia akiwa kwenye timu nyingine tofauti na Yanga Afrika. Kwa hiyo amekuja Yanga Afrika akiwa tayari yeye ni raia wa nchi.
Ni raia wa nchi.
Sasa wanasheria nahisi wakaona kuna loophole ipo kwamba kwa nini apewe uraia wakati kule CAF inasomeka yule mtu bado ni
Bado ni raia wa Guinea.
wa Guinea. Umeona? Pakawa na mkanganyiko hapo. Lakini ndio ndaenda mbali nikasema haya mambo ya kisheria sana. Kuna vitu vingine kama hujui nyamaza. Sio kila kitu mtu unaweza ukajua. Sisi mambo yetu ni ya mpira, tuzungumzie mpira zaidi, haya mambo ni ya kisheria zaidi.
Watu wakachekelea upande wa pili, mashabiki wa Simba wakachekelea kutokana na sheria jinsi ilivyokuwa. Virabu vimeambiwa visajili wachezaji 12 wa kigeni. Young Africans kama sheria ikifuata mkondo wake atakuwa 13. Tunarudi kwenye kanuni kuwa wana Simba wengi wakachekelea kuwa zile pointi zote ambazo Damaro kahusika watu wanaenda kunufaika nazo.
Mimi ndio nasemea hivi. Yule mtu alisajiliwa akiwa Singida. Na akiwa raia wa Tanzania akiwa Singida. Kwa hiyo Yanga wale wamemsajili akiwa tayari ni raia. Sio, unaelewa mpaka hapo? Nenda kwenye chanzo. Kwa hiyo kwenye kutuma majina kule CAF wanajua yule jamaa ni raia wa kigeni. Tanzania sisi tunajua ni Mtanzania, si ndio hivyo? Ndio maana akasema hapo sasa mchanganyiko wa kisheria ndio utajulikana. Tutajua kwamba tangu sheria itasema vipi. Kwa sababu tungeliacha ile tuone mwisho wake unakuwa vipi. Tusipende kuonyesha kila kitu tukijua, vitu vingine tuachie watu wengine ambao ni wazoefu wa kazi hizo. Yeah.
Na hapo hapo wekundu wa Msimbazi Simba furaha ya kutosha kama ulivyosema mchungaji. Furaha sasa inarejea tarehe 2 dhidi ya Coastal Union.
Soko studio ni pamoja na Azam tarehe 5. Sisi safari sasa hivi sio kama ubingwa tunachukua siku, tunachukua ubingwa sababu ya uwezo. Timu inaonyesha ina performance ya hali ya juu sana. Ndio maana umeona wakina Olemba, haya ukisikia wakina Libasse, unakuta kwa Zanzibar wameenda kupumzika, maana amepewa mapumziko kwa ajili
Libasse Gueye wametulia.
ya kufocus mechi kubwa kama hizi ili tuweze kupata ushindi. Yeah.
Na mchungaji, msimu huu mnaona sasa ni msimu ambao mnaenda kunyanyua kwapa, maana yake misimu minne sio kitu kidogo mchungaji, ukame ulikuwa wa kutosha.
Si ndio mwaka wa kwetu sasa wa tano ndio huu. Dalili zinaonekana mapema, Simba bingwa. Sasa hivi bingwa tunazungumza kwa kifupi tu, Simba bingwa.
Simba bingwa, ila Simba bingwa mmeachwa alama moja kama mkishinda viporo.
Performance, unajua performance ndio inazungumza. Kuna timu unaiangalia performance unayoiona unaona hii timu ninavyoiona hii imekuja kivingine mwaka huu. Kwa performance na mipango ya Simba inaonekana kwamba Simba bingwa, labda yatokee mambo mengine.
Na wenyewe wameboresha benchi la ufundi, wamemrudisha pale Mwalin.
Si hatujakataa, lakini performance tuliyoiona tunazungumza kitu ambacho tushakiona. Kwamba Simba tunampa nafasi ya kuchukua ubingwa zaidi msimu huu.
Simba
Tunampa nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Mpanzu most assist mpaka hivi sasa kwenye duru ya kwanza.
Ndio hiyo performance nakwambia sasa hivi inazidi kuonekana kwa sababu performance ya Mpanzu ili drop sana. Ili drop, lakini mechi mbili zile anaanza kuja taratibu. Na anakuja anaonekana anafunga na anatoa assist.
Mechi ya kwanza anafunga goli, mechi ya pili anatoa assist. Kwa hiyo inaonyesha ni mwendelezo mzuri sana kwake. Kwa hiyo ni picha juzi, ni picha ambayo inaonekana kwamba mwalimu wa Simba sasa hivi ana sabu ya uhakika. Kwa sababu Mpanzu ni sabu. Ni sabu ya uhakika ambao una uhakika kwamba nikimuingiza anakuja kukupa kitu. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana ndani ya Simba. Sio yeye tu. Angalia performance ya mabeki. Dirok. Ndio maana juzi tulimwombea Ijumaa, tulimwombea Jumamosi na Jumapili jana. Tulikuwa kwenye maombi Dirok, tumemwombea asipate majeraha. Tumemwombea Ismaili Ture, tumemwombea nani? Tumemwombea ya Ismail Ture, tumemwombea Dirok, tumemwombea Kibabage pamoja na winga wetu wa kulia. Naye tumemwombea, Innocent Olemba tumemwombea, Oura tumemwombea. Kwa hiyo wachezaji sita juzi tuliwaombea Jumamosi na Jumapili ili wasipate injury yote mpaka tunaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo safari tuko kimkakati zaidi.
Na ile misumali ambayo mlikuwa mnalia upande wa pili wanawagusa misumali sasa hivi haifiki.
Kwanza mambo ya siku hizi hayazungumziki. Sisi tunaangalia performance ya Simba. Performance ya Simba kwa sababu ya maombi. Sisi tunaiombea sana Simba.
Si ndio misumali haifiki?
Hawa wachezaji nao kwambia mimi ni wachezaji ambao kwa wanaonekana muda wote wanaweza kupata injury. Lakini kuanzia juzi jana tumeombea. Kwa hiyo sasa hivi waingie uwanjani kwa comfortable tu. Mambo mazuri, hawatapata injury na Simba ataenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Yeah.
Shukrani.
Asanteni sana.